Mkombozi wa wanyonge umeenda, jasiri mtenda haki umeenda, kipenzi cha wananchi umeenda, mpenda maendeleo umeenda.
Baba ulale salama, ulale salama, dadi ulale salama. Hivi kweli tutocheza tena? Ulale salama, ulale salama, ulale salama, ulale salama.
Kiongozi jasiri ambaye alipinga rushwa, alinyanyua wanyonge pale tu walipoangushwa, hakuogopa fisadi yoyote, yeye alimgusa, huduma kwa wakati bila hata kuzungushwa. Ona barabara vijijini tunafika, pumzika peponi, chuma daima utakumbukwa.
Ulale salama, ulale salama, ulale salama,
Leo hivi na hiyo clip unayoiona hapo, Magufuli amekufa. Leo nitajie kiongozi yote ambaye atakufa. Yaani kuanzia nani Rais Samia Hassan Suluhu ameanza kutawala mpaka leo ninavyoongea 2023. Nitajie kiongozi yote ambaye yuko kwenye huu utawala yoyote. Yaani kuanzia mkuu wa wilaya, kuanzia mwenyekiti huku chini mpaka kwa rais kule ambaye atakufa, msiba wake utakuwa kama Magufuli. Hayuko. Uangalie msiba wa Rais Mkapa ambao ulitokea. Yaani wananchi tu walikuwa wanaendelea shughuli zao za kawaida. Angalia msiba wa Magufuli ulivyotokea. Shughuli zilisimama. Watu walilia, watu walitandika vitenge. Nitajie watu mikoa ambayo walienda kutandika vitenge wakati mwili wa marehemu Mkapa unapelekwa. Ni maisha fulani ambayo unakuwa uishi kwa sababu ya kuwafanya wengine wacheke. Magufuli alitufanya tucheke. Magufuli alitufanya tujione. Ni kweli tuliishi miaka michache, miaka kama 6 7. Ni kweli tulikaa naye miaka michache, lakini alitufanya tucheke. Tuone kwamba kweli kweli si Tanzania hela tunazo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ya today nataka niongee tu kidogo kwa habari ya maisha. Maisha ni kuona wengine wanafurahi. Maisha ni kuona wengine wanacheka. Maisha ni kuona wengine wanafurahi kama wewe. Maisha ni kuona wengine wanaishi vizuri. Maisha sio kuona wengine wanalia alafu ndugu zako na watoto zako tu wanacheka. Maisha na binadamu sio kuona nyumba ya jirani wanalia, wanaangua kilio, wanalia na machozi, alafu nyumbani mwenu nyie mnakuwa mnacheka na kuangua kicheko. Maisha ni kushiriki tabu za watu wengine. Maisha ni kushiriki kubeba tabu za mtu mwingine. Mtu mwingine anapokuwa na mtu ana mzigo mkubwa kwenda kumsaidia. Huo ndo binadamu. Hayo ndo maisha. Huko ndo kuishi ambako watu watakiwa wawe wanaishi hivyo. Watu sio maisha ambayo mwingine anakuwa anaona familia yake, watoto wake wanasoma shule za Fedha Boys, wanasoma Marian Boys, wanasoma Marian Girls, lakini watu wengine wanasoma shule ya St. Kayumba, hawali chakula mchana, hawali chakula asubuhi, mwisho wa siku wanakarudi nyumbani na njaa, wanatembea peku. Alafu mwingine anakuwa anaishi maisha, anatembelea V8, anatembelea VX, anajaziwa magari mafuta na serikali. Hayo yakawa ndo maisha. Maisha sio hayo. Maisha ni kumwona mwingine anaendelea vizuri. Maisha ni kumwona mwingine anacheka kama wewe unavyocheka. Maisha ni kuona tabasamu la mtu mwingine. Maisha ni kuliona tabasamu la maskini naye anatabasamu kama yeye, na yeye awe na uhakika wa chakula, na yeye awe na uhakika wa kula, na yeye awe na uhakika wa mafuta kwenye gari lake kama wewe ulivyo na uhakika na mafuta kwenye gari lako, kwa sababu ya hela za Watanzania wanaotoa kodi kwa wakiwa wamefanya kazi kwa jasho kubwa na wakiwa wamelipwa ujira mdogo. Kwa maisha ni kumwona mwingine anacheka. Maisha ni kumwona mwingine anafurahi. Maisha ni kuyaona tabasamu la mtu mwingine. Maisha ni kumtoa mtu chini, kumpandisha juu, kumleta kwenye heshima ulionayo. Hiyo ndio heshima ya watu ambayo walikuja kuheshimiwa, walikuja kuonekana wa maana duniani. Yaani unapoongea kwamba heshima ya Yesu, leo hii tunamtaja Yesu, Ni Yesu ambaye aliamua iache mbingu, akaamwaje tutafute wanadamu ambao tulikuwa chini, akaamwaje tupandishe na sisi thamani, tuje tuonekane tena watu, kwa kuondoa mawazo machafu ya zinaa yaliyokuwa yametawala kwenye fahamu zetu, mawazo machafu juu ya zinaa, mawazo machafu juu ya pombe, mawazo machafu juu ya bangi, mawazo machafu juu ya sigara, mawazo machafu juu ya wanawake, mawazo machafu juu ya wanaume ambayo kwa yamekaa kwenye fahamu zetu, ameweka ngome. Kwa mwisho wa siku Yesu akaamwaje tutoe chini kule ambako sisi tulikuwa tunawaza mawazo ambayo ukihadisia hivi yanaonekana mawazo ambayo wewe ni mmoja kati ya wanadamu wa ovyo sana, lakini leo hii Mungu ametupandisha thamani. Kwa hiyo maisha sio kwamba leo tu ukafurahi ukaenjoy na kahaba alafu mwisho wa siku wengine ukaacha kule wanalia. Hayo sio maisha, hayo sio maisha. Uwe ni una cheo, uwe ni bosi, uwe ni mtu aina yoyote. Maisha ambayo utakuja kuyaishi ni maisha ambayo utakuwa unabeba maisha ya watu wawili watatu ambao watakuwa wanakuwa nyuma yako. Ukiwaangalia unaona jamii ya watu 3000, 2000, 4000. Unaona kabisa ile jamii isingecheka kama mimi nisingekuwepo. Ile jamii isingefurahi kama vile inavyofurahi kama mimi nisingekuwepo. Mkumbuke Magufuli. Hapo mwanzoni umeiona clip hiyo. Angalia msiba wake ulivyokuwa. Angalia msiba wa Magufuli ulivyokuwa. Ni msiba ambao watu tulilia. Tulilia kabisa, machozi kabisa kabisa, ni machozi. Ile siku nakumbuka nilikuwa naenda kwenye mtihani. Na machozi kabisa, unaona kabisa kwamba hapana, mmoja ameondoka, mmoja kati ya watu wa maana sana. Yaani Tanzania kuna viongozi wameipita. Lakini mimi siwaheshimu kama nilivyokuwa namheshimu Magufuli. Magufuli nilikuwa namuona kabisa huyu ndo baba yangu kabisa, ndo mwenyewe huyu hapa, ndo mwenyewe. Nilikuwa namuona huyu jamaa ndo mwenyewe kabisa, yaani huyu ndo jamaa angeongozaga na miaka 80, 85 au 90 au yote ambayo Mungu angempa kuishi au Mungu ampe kuishi milele. Asingekufa kabisa. Lakini mipango hatujajua ni mipango ya Mungu au ni mipango ya wanadamu ikasababisha Magufuli akaondoka. Na tunaamini kama ikiwa ni mipango ya mwanadamu, basi ile damu ya Magufuli ambayo imemwagika tunaamini haitakuwa ya bure. Lazima ile hatia, tunamwomba Mungu siku zote ambayo tunaendelea, huwa tunamwomba Mungu kwamba ikiwa ni mpango wa mwanadamu ambao ilihusika kuondoa uhai wa Magufuli, ikiwa ni daktari yoyote, ikiwa ni mkurugenzi au muhusika yoyote alihusika kufanya mipango hiyo, kama ikiwa alihusika, basi ile hatia na ikaingia ndani ya moyo wake, ikausumbue moyo wake na hata kuondosha uhai walionao. Kwa ukiangalia siku na enzi za Magufuli ambayo tulikuwa tunaishi, ni wakati ambao tulikuwa tukisikia mzee anatoa hotuba, basi kila shughuli inasimamishwa, kila kazi ambayo ilikuwa inaendelea ni kazi ambayo ilikuwa inasimamishwa, kila shughuli ambayo ilikuwa inaendelea nao basi ilikuwa ni shughuli ambayo tunaisimamisha, au kama hiyo shughuli inaendelea basi kuna redio tu mitaani, ukipita kwenye bajaji, kwenye magari, yaani kama hata dereva akiwa ameweka muziki kwamba dereva zima muziki, weka hotuba ya Magufuli. Lakini leo asimame kiongozi yoyote aongee. Mimi sijawahi sikiliza na sina mpango kuja kusikiliza kwa sababu sioni kama kuna siku kuja kuongea maelezo ambayo yanatupa matumaini. Wakiweka tozo tukiongea wanasema ameni nchi. Si nchi hatutaama, lakini tutakuwa tuwasikilize. Na tutakuwa tunamwomba Mungu kwamba hapana, utawala wa Babeli umezidi huu. Huu utawala na uanguke. Sikia katika Yohana, Ufunuo wa Yohana hapo kwamba utawala wa Babeli umekaa muda mrefu na sisi huko chini tunaumia, Mungu uangushe. So uangushe 2025, 2025 tukifika 2025 tutakuwa tumefika kwa maumivu makali sana. Yaani uangushe hata hivi sasa hivi ninavyoongea hii clip awe na uangusha. Haja tawale na kukaa mtu ambaye atatufanya Tanzania tucheke. Sio hivi kucheka ambako mnasema mbona mnacheka, msiseme nyewe sisi tunacheka, sisi ndo tuonyeshe kwamba sisi tunacheka na kuwafurahia. Yaani sio mnajisemea nyewe na kubandika mabango huku tunayakuta kwamba anajali utu wa watu. Sisi mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anaongea kesi yake ya kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ameua mwanangu, kesi yake hamna kiongozi, hamna bunge linaloenda kujadili na kuongea mbele ya umma kwamba hii kesi mbona imetrendi sana lakini hamuiongelei. Hamnasema mnajali utu wa watu. Tunakuta mabango yako huku mitaani kwenye mabango baba watu tunayakuta. Sikia katika Ufunuo wa Yohana 18 naanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akasema, umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu, umekuwa maskini. Sasa hiyo tu, umeanguka, umeanguka e Babeli uliye mkuu, umeanguka. Tunamwomba Mungu kwamba hapana, hawa jamaa wamekaa na sisi hatuna manufaa, wanatuambia kwamba mbona mnanufaika, mbona na nyie asali. Sisi asali huko hazifiki, zinaisha hapo katikati tu. Kuna watu fulani wanufaika ambao wanaendelea na hizo asali, sisi kwa asali nyuma huko hazifiki. Sasa sikia nikuonyeshe maana ya maisha hapa katika Katika kitabu cha Mhubiri, sikia maisha haya. Haya ndo maisha. Maisha sio wewe kuwa kutembelea VX, wewe tu kutembelea Prado, wewe kutembelea Jeep, alafu wananchi huku tumekaa tuna shule na wanafunzi wadogo zetu na watoto zetu wako shuleni, vyoo havina maji. Alafu kuna mtu mwingine yuko kule nyumbani kwake, mtoto wake kampeleka Feza Boys. Vyoo ambavyo akitoka kila baada ya masaa kadhaa vinaenda kusafishwa. Kwa hiyo maisha ni haya. Sikia katika Mhubiri 11 mstari wa 7 anasema hivi: kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Naam, mtu akiishi miaka mingi na afurahie yote. Sio afurahie hata kama anaumizwa tu afurahie. Mtawala aliye juu atengeneze mazingira ya watu, mtu akiishi miaka mingi ile miaka ifurahie. Sisi mimi naishi. Mimi kama kuna wakati ambao nilifurahi ni mwaka 2015 mpaka 2021 kama sijakosea. Ndio miaka tu ambayo mimi nimeshaifurahiaga kwa nchi ya Tanzania. Lakini wakati wote ambao nimekuwa nikiishi, basi hata mambo ya serikali ni sio mambo ya furaha ambayo ukisikia kuna kiongozi anahutubia unaona bora tu niende nikatembee tembee barabarani huko kuliko kukaa kusikiliza hotuba ambazo hazitaleta matumaini yoyote. Wanakusomea tu midata na mitakwimu ambayo utakuwa unakuwa uelewelewe zile takwimu. Mbona kama hapo ujenzi wa bilioni 11 huo tukifanya tathmini za haraka haraka hapo zinatumika kama milioni 90, milioni 100. Lakini unasomea tu takwimu kwamba zilijengwa shule za bilioni 11, bilioni 100. Sasa sikia nisome maisha haya. Ya, mtu akiishi maisha na mtu akiishi miaka mingi na afurahie maisha, afurahie yote. Lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi, mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukauchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Lakini ujue tu kwamba katika mambo yote utakayokuja kuyafanya Mungu atakuleta hukumuni. Yaani fanya kila kitu utakachokifanya, ishi waumize wengine, ishi waambie tu watu kwamba mbona mnafurahi, mnafurahi, semeni mnafurahi, msiposema mnafurahi mnapingana na mamlaka. Sisi hatunasema kama tunafurahi wakati tunaumia tuambie tunafurahi. No, hapana. Yaani kama sisi ni kweli tunajua nyinyi mna mateso makali. Na wakati wote nimekuwa nikiongea kwamba mateso yenu ukitutesa sio kwamba tutakuwa tunacheka au tutakuwa tunasikia maumivu. Maumivu tutakuwa tunasikia, lakini tukiumia tutakuwa tunaongea ya kwamba hapa tulipo tunaumia. Na mwisho wa siku mjue ya kwamba watu wote wanadamu tutafika kwenye kiti cha hukumu cha Mungu, ambapo pale tutaenda kutoa hesabu ya kila jambo ambalo tulikuwa tunalifanya, na kwamba hili na hili ulifanya uliwaumiza wale pale. Pale hautakuwa tuna pale kila mtu anaenda kutoa hesabu kwa nini uliwaumiza wale wale na wale. Kwa mwisho wa siku achana na kule mbinguni, achana na ile siku ya hukumu. Anasema mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote. Sasa ubinadamu wenyewe naoongelea ni kuwafanya watu wengine waifurahie miaka, ni kuwafanya watu wengine wafurahie kuishi katika hiyo nchi, ni kuwafanya watu wengine waendelee kuwepo hapo. Kuna kipindi cha nyuma kabla ya Magufuli hapa ulizuka msemo mmoja ambao ulikuwa unaenea sana kwamba bora nikazaliwe mbwa Marekani kuliko kuzaliwa mwanadamu Tanzania. Yaani mtu anaona bora akazaliwe mbwa Marekani, sababu anajua akizaliwa mbwa Marekani kule bado mbwa wanamjali sana kuliko mwanadamu anavyomjali Tanzania. Yaani angalia tu sheria zetu zilivyo. Hukumu tunasoma kwa Kiingereza. Haya, mtu wa kijijini hukumu ile anaendaje kuisoma? Mimi nishakutana na yale makaratasi ya hukumu, kuna bibi aliniletea. Nasoma mimi niko form 6, sielewi kile Kiingereza kiko pale. Bonge la Kiingereza kigumu kweli. Sasa kile Kiingereza anaenda kupewa mbibi wa kijijini. Sasa ni nchi ambayo sisi sijui tuko kwenye utumwa wa aina gani ambao tuko. Sisi ndio lugha yetu ya taifa ambayo inajulikana, kila mwananchi anaielewa ni Kiswahili. Hukumu inatolewa kwa lugha ya Kiingereza. Hii ndio hukumu. Sasa mtu wa kijijini ile hukumu inaenda kuipeleka wapi? Kwa ni vitu ambavyo Biblia inasema kama mtu akiishi miaka mingi na aifurahie miaka atakayoishi. Uongozi, kuwa mwanadamu na kuwa binadamu ni kupigania watu wengine wafurahi, ni kuwapigania watu wengine wacheke, ni kuwapigania watu wengine kuwafanya ile miaka na siku walizoishi waweze kuzifurahia. Mtu wa Mungu, ya kuongea ni mengi, lakini ubinadamu ni huo. Ubinadamu ni kumuona mtu mwingine anacheka. Ubinadamu ni kumuona mtu mwingine anafurahi. Ubinadamu ni kumuona mtu mwingine anatabasamu kwa sababu ya wewe ulioyafanya. So mpe hela, no, yani usimpe hela. Mwekee mazingira mepesi ya kodi, mwekee mazingira mepesi ya kuishi. Yaani sio deka mikodi ambayo yaani kuna mambo kiasikia TRA, ukisikia wakina Ramadhani wanavyolalamika kwenye mitandao ya YouTube, tunaona. Sio kwamba hatuoni, tunaona, na sisi tutakuwa tunaongea hivi hivi, lakini tunaamini ya kwamba yuko Mungu wa haki.
Ambaye yeye katika maandiko katika Daniel anasema, Daniel 4:32 anasema kwa maana yeye Mungu ataiangusha mamlaka yoyote, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeishi katikati ya wanadamu, na yeye Mungu iangusha hiyo mamlaka na kumpa mtu mwingine yoyote, mtu mwingine awaye yoyote ambaye Mungu mtaka kwamba huyu ndiye Mungu, ndio mtu ambaye atawafanya watu wengine wakacheka. Sisi tutaangalia kama nchi na hali ambayo tunaishi wa Tanzania. Nchi Tanzania tunasomeshwa tu Tanzania na elimu zetu ambazo tunakalilishwa, maelimu ambayo ni makopo ambayo tunajazwa tu kichwani kwamba tu mkono ongoza wa kuchimba dhahabu, mkono wa kuchimba tanzanite, mkono kuongoza wa kuchimba almasi, mkono wa kuchimba ulanga. Ndio vinachimbwa sasa, vinatunufaisha sisi nini? Hatuoni. Yaani mimi ukiniuliza hapa manufaa ya madini yanayochimbwa Chunya, mimi niko Mbeya hapa. Hamna, sio, yani nisiweze kukutajia manufaa yoyote. Barabara zetu za hizi zina mashimo. Zina mashimo, yani una mashimo mengi sana mpaka hamna, sioni manufaa yoyote ya madini yanayochimbwa kule, sioni manufaa yoyote ya Tanzanite. Yani mimi ni Mtanzania. Tanzanite inachimbwa Tanzania tu. Yaani ukiniuliza hapa nilipo, sioni manufaa yoyote ya Tanzanite kuchimbwa. Yaani sijanufaika na chochote. Sioni manufaa yoyote ya mbuga ya taifa ya Mikumi, sioni manufaa yoyote. Sababu kama shule ambazo nimesoma mimi zilikuwa ni shule ambazo maji shule chooni hayapo, yako tu mavyoo yamekaa pale, maji yanatoka siku moja moja. Mitaa ambayo tunaishi huko maji tunapangiwa kwamba leo tutawaletea, leo tutawaletea kwa spidi ndogo, leo tutawaletea saa 8 usiku, tutakata saa 11 usiku. Kwa hiyo ni mambo ambayo sisi tunaishi tu maisha fulani ambayo tunasubiria tu basi Mungu kwa rehema zake, basi siku tu zipite tufe, lakini kama wengine tutakufa basi tutakufa. Wakati tulikuwa tunaongea kwamba hapana, hivi ambao tulikuwa tunaishi sisi, tulikuwa tuishi kama binadamu, tulikuwa tuishi kama wananchi ambao tulikuwa tunataka tuwe tunaishi hivyo. Kama sisi tuna utajiri wa kiwango kama hichi, tukienda milima ya Songwe kule kuna uranium, madini ya uranium, aina jamii ya uranium zinachimbwa kule, madini ya jamii za uranium ya kutumia kutengeneza umeme ni umeme ambao unakuwa ni uhakika, naita nuclear power plants, natengeneza umeme ambao ni uhakika. Lakini zile yako kule wanachimba tu watu, tulienda kule yanachimbwa tu, sijajua yanapelekwa wapi, kwa sababu hamna bidhaa yoyote ya nuclear ambayo sisi Tanzania hapa tunayo. Sijaiona, sijapata kujua mpaka hivi ninavyotoa clip, sijapata kuiona. Hii ni mwaka 2023. Kwa vipo ambavyo viko vinachimbwa tu, tunaona vinachimbwa, lakini sisi hatunufaiki chochote. Tabu, upungufu wa madawa kwenye hospitali viko vile vile, upungufu wa walimu huko vile vile, shule kuwa chakavu na miundombinu mibaya, haina shule hazina umeme, vitu viko vile vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaona ubinadamu sio huo. Ubinadamu sio wewe kupata hela na kujenga nyumba kubwa ya fahari. Ubinadamu sio huo. Ubinadamu ni kuona mwingine anacheka. Ubinadamu ni kuona tabasamu la mwingine limejaa kwenye uso wake. Ubinadamu ni kuona kuna watu wengine ambao wanafurahia kuwepo kwenye hiyo nchi. Ubinadamu ni kutajwa kwa sifa nzuri kama leo hivi, na hiyo clip unayoiona hapo, Magufuli amekufa. Leo nitajie kiongozi yote ambaye atakufa. Yaani kuanzia nani Rais Samia Hassan Suluhu ameanza kutawala mpaka leo ninavyoongea 2023. Nitajie kiongozi yote ambaye yuko kwenye huu utawala yoyote. Yaani kuanzia mkuu wa wilaya, kuanzia mwenyekiti huku chini mpaka kwa rais kule ambaye atakufa, msiba wake utakuwa kama Magufuli. Hayuko. Uangalie msiba wa Rais Mkapa ambao ulitokea. Yaani wananchi tu walikuwa wanaendelea shughuli zao za kawaida. Angalia msiba wa Magufuli ulivyotokea. Shughuli zilisimama. Watu walilia, watu walitandika vitenge. Nitajie watu mikoa ambayo walienda kutandika vitenge wakati mwili wa marehemu Mkapa unapelekwa. Ni maisha fulani ambayo unakuwa uishi kwa sababu ya kuwafanya wengine wacheke. Magufuli alitufanya tucheke. Magufuli alitufanya tujione. Ni kweli tuliishi miaka michache, miaka kama 6-7. Ni kweli tulikaa naye miaka michache, lakini alitufanya tucheke. Tuione kwamba kweli kweli si Tanzania hela tunazo. Sasa hela alikuwa anasema Magufuli tunazo zile, kama alikuwa ni muongo zimeenda, yaani kwa nini msingekanusha kwamba hapana, rais anachoongea sio kweli? Ya, tunaamini katika huo binadamu ni yule ambao anafanya Magufuli. Binadamu ni kweli wabadhirifu wataumia. Yaani wabadhirifu wenyewe lazima wataumia. Mtu atakapotangaza atakapotawala mtu wake, wabadhirifu lazima wataumia. Lakini binadamu ni kumuona mwingine anacheka, binadamu ni kumuona mwingine anafurahi, binadamu ni kumuona mwingine anatabasamu kwa sababu ya yale ambayo anafanya.
Mkombozi wa wanyonge umeenda, jasiri mtenda haki umeenda, kipenzi cha wananchi umeenda, mpenda maendeleo umeenda.
Baba Salama, ulale salama, dadi ulale salama. Hivi kweli tutocheza tena? Ulale salama, ulale salama, ulale salama, ulale salama.
Kiongozi jasiri ambaye alipinga rushwa, alinyanyua wanyonge pale tu walipoangushwa. Hakuogopa fisadi yoyote, yeye alimgusa. Huduma kwa wakati bila hata kuzungushwa. Ona barabara vijijini tunafika, pumzika peponi, chuma daima utakumbukwa.